Nyinyi mule matumbo yenu nyinyi na huyo kiongozi wenu ambaye hajakubaliwa na wananchi, ndio ambao tumeweka hapo kwa maana zenu. Tunaomba msije mkufanya tena ujinga kama huu. Watu tushachoka mtaani huku, ujue watu tubadilika na akili hadi nafsi. Sasa hivi nikipanda kwenye hizo akaunti wananishusha, sababu wananijua mimi naongeaga chacho ambazo zinachachua kwenye akili zao. Hivi sema nasema nisikie hapo. Mimi leo siongei sana, ila hapa nitawasikiza mwanzo mwisho. Nitasema mwisho na mwingine aongee.
Anko kaka jamani, leo ana kigugumizi kilichopitiliza. Okay jamani, kaka Twaha tunaweza kukurudia au tuendelee?
Asante, ninaomba nizungumze na kwanza nianze kuwapongeza. Mimi nikikuta watu wanazungumza kuhusu haki huwa napenda sana kuwapongeza na kuwatia moyo, na nitazungumza kwa kifupi sana ni kwa nini tumefika hapa kama taifa, ni kwa nini viongozi hata wawe viuni wawe wahuni wana mamlaka makubwa sana. Kwanza kuna sheria ilitungwa, kila mtu aelewe, kuna sheria ilitungwa ya usalama wa taifa. Hiyo sheria inawapa mamlaka usalama wa taifa kukamata. Hapo mwanzo walikuwa wanakamata kwa kushirikiana na polisi, lakini sasa hivi kuna sheria ilitungwa mwaka 2023. Hiyo sheria inampatia mamlaka maafisa wa usalama wa taifa kukamata bila kushirikiana na mtu yoyote, kumweka mtu kwenye mahabusu isiyofahamika. Hiyo ni sheria, yani uhuni ambao unafanywa umetungiwa sheria, kama ambavyo wanaiba uchaguzi wametunga sheria ya kuiba uchaguzi. Hii sheria ilipigiwa kelele sana, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi haikutaka kuifuta na bunge lilipitisha. Bunge lilipitisha kwa sababu asilimia kubwa kazi ya bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kutunga sheria, ni kazi ya bunge ni kutunga sheria, na asilimia kubwa wabunge ni wa Chama cha Mapinduzi. Walipitisha hiyo sheria ya kutesa wananchi na imetesa sana. Walipitisha sheria ya mtandao. Unaona siku hizi kila mtu akikamatwa anapewa makosa ya uongo ya sheria ya mtandao, wanakamatwa vijana wengi sana. Sasa mimi ninakubaliana na kila mtu mwenye wazo jema na Tanzania. Mimi nimepoteza marafiki wa karibu, nimepoteza ndugu, nimepoteza viongozi wenzangu, nimepoteza vijana ambao nimewalea, vijana ambao nimewafundisha harakati, vijana ambao nimeishi nao, nimepoteza, wametekwa, kina Deusdedith Soka, kina Jacob Mlai, Kaswahili, Mdude Mpaluka Nyagali, hao ni watu wangu wa karibu kabisa, ni watu wangu wa karibu kabisa, ni wengi sana. Shadrack Chaula yule kijana wa Mbeya, sio hakuwa mwanasiasa, hakuwa mwanachama wa chama chochote. Shadrack Chaula wa Mbeya alichora picha akizungumza maneno kwamba amechoka, maisha ni magumu, ampendi Rais Samia. Watekaji wakaenda kumteka, wakampa kesi mara ya kwanza, wakampeleka magereza. Sisi tulichanga fedha, mimi Godlisten Malisa na James Mbowe, enzi hizo tulichanga fedha milioni 5 tukamlipia. Maneno ambayo nikiyakumbuka ya baba yake huwa yananiuma sana. Nikimpigia simu kumsalimu siku moja aliniambia, Mwaipaya mwanangu alikamatwa akapelekwa gerezani, akahukumiwa miaka 3 jela au faini ya shilingi milioni 5. Kwa wema wenu mlimtoa, lakini kwa sasa baada ya kutoka mwanangu alitekwa na kupotezwa. Kuna wakati nafikiria bora mwanangu angekuwa gerezani, kila Jumapili au Jumamosi ningekuwa naenda kumuona mwanangu, ningekuwa namuona, ila kwa sasa siwezi kumuona tena. Ninaishi na nguo zake kabatini, sijui kama mwanangu alikufa au bado anaishi. Ni maneno ambayo yaliniumiza sana, maneno ambayo nikimkumbuka yule mzazi akizungumza maneno kama hayo huwa yananiuma sana. Sasa hakuna mbinu yoyote ya busara kudai haki kwenye nchi kama ya Tanzania. Mtu yoyote ambaye anaweza akadai haki kwa namna yoyote tukaipata haki, tutakuja kumwomba Mungu na kutubu na kufanya toba baada ya kushinda, kwa sababu wamevuka kwenye utu, hawapo kwenye utu wa kibinadamu. Yaani hao wahuni wamevuka utu wa kibinadamu, wanateka, wamemteka Nicodemus Loyole, TikToker, tulikuwa naye kwenye mijadala. Ni kijana msomi mwenye focus kubwa sana, mwenye mapenzi makubwa sana na taifa letu la Tanzania. Nicodemus Loyole amepinga utekaji kiasi ambacho kila Mtanzania, kanisa Katoliki linapinga, sisi tunapinga na wanasiasa wanapinga utekaji. Alifanya hivyo Nicodemus Loyole. Alitoka tarehe 29 kwenda kuandamana kudai haki ya Watanzania, lakini polisi wamemkamata Dar es Salaam. Mpaka sasa hayupo kwenye kituo chochote cha polisi. Haziwezi zikapita siku yangu ya kijamii, siwezi, kwa sababu najua harakati zake, najua ujasiri wake, lakini mpaka leo polisi hawataki kusema yuko wapi. Unakuwaje na busara na maneno mazuri ya kuzungumza dhidi ya polisi kwa sasa? Hakuna utu, hawana utu, ni mashetani wakubwa, wakatili, wamepoteza vijana wadogo kabisa, wamewapoteza kabisa. Kwa hiyo hawana huruma, na kwa kuwa hawana huruma, Jaji Sinde Warioba alizungumza kauli kubwa sana. Serikali yoyote, chama kinapopoteza ushawishi, kwanza unapaswa muelewe, mkija hapa kila mtu anapaswa kuelewa kwamba Chama cha Mapinduzi kwa sasa hakipo, yani hiyo CCM kwa sasa haipo, na chama tawala kikisha kufa kinatumia mbinu mbili tu za kubaki madarakani. Mbinu ya kwanza ni kuiba uchaguzi, mbinu ya pili ni kutumia dola kubaki madarakani. Usione kama wana nguvu au wanaongwa sio 3,000 sio 2,000 500, wanakuja wanajaza comment online. Kama chama chao kina nguvu, kwa nini wanakimbia serikali ya mtaa? Hata kijiji wanapita bila kupingwa, kitongoji wanapita bila kupingwa, mtaa wanapita bila kupingwa. Ukishaona hivi ujue hawana ushawishi, hawakubaliki, wanategemea polisi. Mtu yeyote akipotea wanakuja wana comment, wanashangilia. Sio kwamba wanafanya kwa bahati mbaya, wanafanya kwa makusudi kuwaambia wengine kwamba hicho kinachotokea tunafanya kwa makusudi na tunashangilia ili wengine wakate tamaa. Lakini nawashukuru sana vijana wa Kitanzania. Nilisema juzi, maandamano yana mbinu nyingi sana. Watu wamefanya struggle, na someni vitabu, someni historia ya Mandela baada ya kwenda gerezani Afrika Kusini, Umkhonto we Sizwe. Someni kwa makini sana walifanya nini wanaharakati wa Winnie Mandela, alifanya nini wakati mume wake alikuwepo gerezani. Walikosa sehemu za kukutania, lakini vijana walikuwa wanakutana kwenye timu za mpira. Wakikutana kwenye timu za mpira wanapata muda wa kujadili mambo yao ya msingi. Wanacheza mpira, wanacheza kipindi cha kwanza, wakienda mapumziko wanashauriana, leo saa 9 kamili usiku tutafanya 1 2 3, au leo ikifika saa 2 kamili tutafanya tukio 1 2 3. Na walikuwa matukio yao yalikuwa hatumii muda mrefu, walikuwa wanafanya tukio la dakika 5, la dakika 3, wamepotea. Iliwasaidia kwa sababu kila siku kukicha kuna tukio limefanyika linailazimu serikali ichukue hatua, na viongozi wa dini na wanaharakati wengine wanaishinikiza serikali, fanyeni kile ambacho wananchi wanakitaka. Kuna mambo mengi tu ya kufanya. Nilisema juzi hapa, kuandika ujumbe. Ukiandika ujumbe barabarani, chini ya daraja pale Ruvu kuna daraja kubwa pale, ukaandika pale tunataka katiba mpya, abiria watapita kwenye mabasi na mabasi, mabasi na mabasi, watasoma, wataandika Samia muuaji, Samia must go. Ujumbe unaenda, mama akienda nyumbani kwake, bwana tumepita leo pale kwa Mkapa Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa, wameandika Samia muuaji hatukutaki, wameandika tunataka katiba mpya. Huu ujumbe unaenda, kumbe bado watu wanadai, kumbe wanapata hata muda wa kuandika. Unafikisha ujumbe, kwa sababu kama huna kazi ya kufanya utafanya nini? Sasa usubiri mpaka siku maandamano tena yatokee ndio uandamane? Lazima hii iendelee kubaki kwenye vichwa vya watu. Ikiamka Tanzania hii, kila sehemu pameandikwa shule, misikiti. Please, kuna mic iko wazi bila shaka. Okay. Kikubwa ni kufikisha elimu, hilo jambo la kwanza. Lakini ukija hapa ukipata elimu, tunapambana, tunataka nini? Kuna watu hawana elimu, yani tusichoke kwenda kuwafikishia elimu, kwa sababu tulifanikiwa sana tarehe 29 tulitoa elimu tukaonyesha ufisadi, uhuni Uhuni wa serikali, sisi tulifanya mikutano tukawaambia watu kwa nini tunataka katiba mpya, kwa nini uchaguzi hauna maana, tukatoa mifano rahisi kabisa, wananchi wengi wakaelewa ni kwa nini tunataka mabadiliko. Kwa sasa hawa wahuni njia za kimungu hawazitaki, yani njia za kibusara hawazitaki. Sasa kilichofanyika tarehe 29 ndio lugha pekee ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi wanaweza kusikiliza. Na hiki ambacho kinaendelea hapa, usizani wanapenda. Kama wanafanya kikao, wanashauriana waje wafunge akaunti yako, ujue ina madhara. Kwa hiyo hiki ambacho tunakifanya hapa sio kitu kidogo, tusijidharau. Hiki ambacho tunakifanya hapa ni kitu kikubwa sana, kisiachwe. Tusisikilize kauli za kukatisha tamaa. Watakuja tu, yani watakuja kwa wema, watakuja kwa kofia nzuri. Na siku zote nawaambieni, hata nikiwa mimi nikikwambia tukutane kwa sasa, kataa kukutana na mimi. Usikubali kukutana na mtu ambaye umekutana kwenye mtandao wa kijamii, hata kama anazungumza nini. Kama kuna tukio limefanyika litakuwa kubwa, kama tarehe 29 hakuna mtu ambaye alimuita mtu njoo hapa, niko hapa. Watu walienda wenyewe wakaungana na watu wakafanya mambo ya msingi ya kusaidia nchi yao. Acheni urafiki kwa sasa hivi. Unakuja hapo unazungumza vizuri, unatoa msimamo wako vizuri, unapata rafiki hapa hapa. Huwezi jua, usimwamini mtu. Hatuhitaji watu wapotee. Tukutane kama kuna shughuli ya msingi, utaniona kwa mbali natekeleza majukumu yangu ya msingi. Baada ya jukumu hilo kuisha, kila mtu ataenda nyumbani kwake. Haina sababu ya kukutana, tunywe soda, tunywe bia. Huo muda kwa sasa hatuna hiyo furaha. Kwa hiyo epuka sana, na hiki nasisitiza sana kila watu ambao nikizungumza nao, nawaambia kwa sasa kuweni makini. Tunafanya kazi nzuri, lazima tujilinde. Tukipotea leo, hii kazi haitaendelea. Wewe ukikatwa, mtu akikatwa mguu au akifungwa gerezani ataacha pengo hapa. Kwa hiyo lazima ujilinde wakati unapambana. Mtu yoyote, askari yoyote wa kivita anapokuwa vitani, anapambana wakati analinda mwili wake, kwa sababu akipigwa risasi ukombozi wa taifa lake utaishia hapo. Kwa hiyo tupambane kwa 100%, tusiogope, tusirudi nyuma, tusitishike, lakini sisi tunapambana kwa maneno na miili yetu, lazima tuilinde. Jambo lingine la msingi zaidi, tumefanya vizuri, tusiruhusu kukata tamaa. Hii kazi sio ya siku moja, mapambano sio ya siku moja. Mimi nina miaka 15 kwenye mapambano ya struggle ya kila siku ya full time, nina miaka 15, lakini nimekuja kushuhudia matunda mema sana baada ya miaka 15 hii. Yani natimiza miaka 15 na nashuhudia tukio la tarehe 29 Disemba mwaka 2025. Ningekuwa mtu wa kukata tamaa, ningekata tamaa ndani ya miezi 6 au mwaka mmoja au miaka 3. Sijawahi kukata tamaa, sijawahi kurudi nyuma, nimefocus kwa sababu ninachokipigania hakijaonekana. Kama tunapigania mabadiliko katika nchi, basi tunyamaze na kuweka silaha chini siku tukipata hayo mabadiliko. Msikate tamaa, hatuko hapa kwa sababu ya maandamano peke yake. Tuko hapa kwa sababu ya kuhakikisha tunapata Tanzania mpya, Tanzania ambayo watoto wetu, kizazi chetu hakiwezi kuishi kama sisi. Tanzania ambayo watoto wetu na familia za watoto wetu haziwezi kuja kutekwa kama kuku. Tusiruhusu hicho kitu kiendelee, kwa sababu sasa hivi kila mtu ana uwezo wa kuteka Tanzania. Yaani wameshafanya kitu cha kuteka kiwe cha kawaida. Hata muuni tu anaweza akaondoka nyumbani kwake. Kijana, naenda namalizia. Hata muuni anaweza akaondoka nyumbani kwake akaenda akamteka mtu, kwa sababu serikali imefanya utekaji kuwa kitu cha kawaida. Yaani sasa hivi utekaji ni kama kula tu wali na maharage. Mtu yoyote muda wote, iwe asubuhi iwe usiku, mtu anaweza akateka mtu akaondoka naye na akamficha kusikojulikana. Kwa hiyo sasa hivi mtu yoyote anaweza kuteka Tanzania. Ni biashara ambayo imepigiwa promo na serikali na viongozi wa serikali, kwa sababu utekaji umewafeva, imekuwa ni sehemu yao ya kuwa wahuni kukaa kwenye dola, wamechukulia kitu cha kawaida. Kwa hiyo tupambane, tupambane kwa ajili ya kizazi chetu. Hii kazi sio ya siku moja, sio ya kesho wala sio ya kesho kutwa. Hatukuwa hapa kwa sababu ya tarehe 29, hatupo hapa kwa sababu ya tarehe 9, hatuko hapa kwa sababu ya tarehe 25, hatuko hapa kwa sababu ya tarehe 1. Tupo hapa kwa sababu ya kubadilisha taifa letu la Tanzania, kubadilisha katiba, kubadilisha mfumo, kukomesha utekaji.
Tutanyamaza siku tukipata katiba mpya, utekaji ukikoma, kila mtu akipata haki kwenye nchi yetu ya Tanzania, ndio tutakaa kimya. Kwa sasa chochote ambacho unaweza kufanya chenye maslahi, lakini hakikisha Watanzania wanajua. Yaani tukio lolote ambalo litafanyika, hakikisha kwa namna yoyote mtu anachukua risiti, anamtumia mtu yoyote ambaye anamwamini, hilo tukio linaenda duniani, watu wajue. Tusifanye kazi sio kuwa na faida. Lazima chochote kitakachofanyika, hata kama kwa maandishi kimefanyika, watu wajue, kiwa motivate watu wengine ambao wako Mbeya, wako Songwe, wako Tunduma, nao kesho waweze kufanya kwa niaba nzuri ya taifa letu. Na ndugu zangu polisi na serikali, sikieni. Tuko hapa sisi sio kikundi cha waasi. Tuko hapa tunadai haki. Tuko hapa tunasema wazi wazi, tunataka haki, tunataka katiba mpya. Wapeni wananchi wanachokitaka, vinginevyo Tanzania haitakuwa sehemu salama, kwa sababu kila siku ya Mungu wale watu mliowapa maumivu watanyanyuka na kufanya tukio lolote ambalo wanaweza. Kuna watu hawajawapata wapendwa wao, wamepotea, wana maumivu ya kutosha. Kuna watu wametekwa watu wao, wana maumivu ya kutosha. Siku wakiungana haitakuwa salama. Bado hatujafika tunapopataka. Nepal walipitia mambo kama haya haya. Nepal walipitia mambo kama haya haya, watu walitekwa, watu walifungwa gerezani, watu walibambikiziwa kesi, watu waliuawa. Ikafika stage mataifa mbalimbali wakawanyima misaada. Siku ya maandamano hakuna aliyebaki nyumbani, kwa sababu hakuna aliyebaki salama. Sisi tarehe 29 watu wengine tulienda barabarani, wengine wakaendelea kula bata. Ndio maana kazi inaendelea mpaka leo, lakini hii kazi itakiwa tumeshamaliza muda mrefu. Na kile ambacho kilifanyika tulishinda, kwa sababu ndani ya miaka 30 ya vyama vingi Tanzania haijawahi kutokea tukio kama tarehe 29. Kwa hiyo mtu akikwambia, mwambie tarehe 29 tumeshinda, lakini bado hatujakamilisha kazi ambayo tumeianza njema ya tarehe 29. Kwa namna yoyote ile, msifadhaike, msirudi nyuma, msiogope, msikate tamaa, msiende kwenye mjadala ya kijinga. To focus. Ukiona mtu anajadili ujinga, hata kama anakusema na kutukana, achana naye. Sisi tumefungwa gerezani, tumezalilishwa. Mimi Tanzania kwa sasa nilikuwa na kampuni yangu naingiza kwa mwezi hela ndefu kabisa. Sasa hivi sina uwezo wa kufanya shughuli yoyote ya kuniingizia pesa Tanzania. Sina uwezo wa kuajiliwa na kampuni yoyote, iwe taasisi ya serikali, iwe kampuni binafsi Tanzania. Jina la Mwaipaya haliwezi likafanya kitu chochote kwa Tanzania kwa sasa. Kwa sababu gani? Serikali inaongozwa na wahuni. Mtu akitoa maoni, basi ugomvi unaenda mpaka nyumbani na familia yake na kizazi chake. Hatutaki kuwa na serikali namna hiyo. Nenda tu Kenya hapa. Kenya ni wafanyabiashara wote wanasiasa. Mtu anakosoa serikali asubuhi, lakini wakikutana mezani, huyu anauza unga, huyu anauza simenti, huyu anauza nondo. Kila mwanasiasa na mkosoaji wa serikali ana biashara na biashara yake haiguswi. Kama ambavyo mchezaji mwingine anacheza Simba, anacheza Yanga, wanakutana kwa Mkapa, wanafungana, mtu ana duka la nguo, akitamani kapelo kwenye duka la mtu wa Simba, aende akanunue. Ndio maisha ambayo tunayataka. Hatupo hapo kwa sababu ya kujenga chuki na uhasama. Lakini sasa hivi nikikukuta kwenye mgahawa wa mwana CCM nitakushangaa sana. Nikikuta umepanda gari la mwana CCM wakati kuna magari mengine mengi, nitakushangaa sana. Nikikukuta kwa sasa unacheka, unafurahi na mwana CCM, nitakushangaa sana. Tuanze kuwatenga kwenye duka lake. Waambieni watu kijijini kwetu, wale watu waliokufa tarehe 29, huyu CCM serikali yake ndio wamesababisha, ndio wamewaua. Tusiende kwenye duka lake. Kama ni gari, acha liende tupu, lirudi tupu. Tushawishiane inapoanzia safari, hawa ni wauaji. Hii inawezekana kwa sababu gani? Kwani usipopanda Abudi una shida? Wewe usipopanda Abudi au Shabibi kuna shida gani? Watu ifike stage tujue cha kufanya. Mgahawa wa mwana CCM usiende kula chakula, nenda katafute mgahawa mwingine kwenye duka ambao unajua huyu mwana CCM, usiingie dukani kwake. Nenda kwenye duka lingine, mwambie mama yako, mwambie baba yako, mwambie na marafiki zako. Tufikishe ujumbe kwa kila namna, tuwatenge kwa kila namna. Zanzibari hapo walifanya hapa Zanzibari tu hapa mwaka 2000, 2001 waliwatenga wana CCM. Hawakwenda kuzika, hawakuchimba kaburi la mwana CCM mpaka walikaa mezani wakapata serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Japokuwa na changamoto zao, walionyesha msimamo. Sisi leo tunasahau, tunaenda kula ubwabwa wa CCM, wametuloga, mbuzi amekesha kwa mganga kwenye ungo, asubuhi unaenda kula ubwabwa, unakuwa zezeta, huelewi chochote. Ubwabwa utakusaidia nini wa siku moja? To focus, tunafanya kazi nzuri, Hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa. Maneno yaendane na vitendo, yaani maneno yaendane na vitendo. Chochote ambacho unaweza kufanya, fanya. Sasa hivi unaweza ukaandika bango lako, ukachukua boksi vizuri, ukaandika vizuri bango lako, Samia muuaji, hatukutaki. Mchana unaogopa, labda uko peke yako, watakuteka, watakupoteza. Andika, chukua jiwe, chukua msumari, andika kwenye boksi lako, andika kwenye kibao, nenda kwenye nguzo ya umeme, kapigilie usiku huu. Uko peke yako, pigilie hilo bango, Samia, Samia muuaji. Asubuhi watu watapita, watasoma, ujumbe umefika. Ujumbe umefika. Kesho watu wakipenda watafanya Arusha, watafanya Morogoro, watafanya kila sehemu. Tunataka katiba mpya. Bado hatujanyamaza, bado tuko na nyie. Ujumbe lazima ufike. Hatutaji kijiji kipoe, kwa sababu kule kijijini ndio huko kwenye mitaa, kwenye vijiji na vitongoji, lazima ujumbe usambae. Chukua boksi lako usiku, nenda kwenye nguzo ya umeme. Kama hapo na wanakuona wewe labda ni mtu wa haki sana, toka nenda mbele kidogo, pigilia mabango hata 10 kwa siku, nenda zako kalale. Asubuhi wakiamka watasoma. Lazima kiwake. Hatujamaliza, tunataka miili ya ndugu zetu tukazike. Hatutaki Samia ni muuaji. Peleka ujumbe. Ujumbe una maana kubwa, kwa sababu watu wakipita watasoma, kuliko kila siku tunazungumza hakuna chochote ambacho kinafanyika. Ujumbe ukienda na elimu inaenda. Tunataka katiba, kumbe hao wanataka katiba mpya. Lazima tufikishe ujumbe kwa namna yoyote ile. Isipite siku kutoka asubuhi mpaka jioni hujafanya tukio lolote la haki. Ukienda kanisani kesho, kesho ni Juma, nadhani kesho ni kanisani, mnaenda ibadani. Ukienda ibadani kesho Jumapili, ukienda ibadani, siku zote nazungumza hiki, lakini naona elimu inakuwa ndogo sana. Kwenye kapu la sadaka, chukua kama unatoa sadaka yako 1000, andika ujumbe katikati ya sadaka, weka ujumbe kwenye kapu la sadaka. Viongozi wa dini, zungumzieni kuhusu haki, mauaji yametokea, toeni tamko kuhusu haki, kama watu watoi tamko. Sanduku moja la sadaka likikutwa na hilo karatasi, kila mtu ametoa sadaka, lakini imeandika karatasi ndani yake, tunakataa mauaji, kanisa likemee mauaji, dini ni dini ya haki, zungumzie mauaji, pinga. Wazima watakaa, kanisa litazungumza. Ni kwa nini waumini wetu siku hizi wanaandika hizi jumbe za kukemea haki? Kwa nini waumini wetu wanataka katiba mpya? Nendeni nyinyi, nendeni msikitini. Mimi babangu alikuwa shehe miaka hiyo na alikuwa mwanachama wa NCCR Mageuzi. Sasa hivi tumekuwa tuna dini ya Kiislamu ya ovyo kweli kweli. Ya dini yangu mimi sielewi. Lakini nikienda msikitini, peleka ujumbe kwa mashehe, zungumzieni kuhusu haki. Uislamu ni dini ya haki. Andika katikati ya sadaka, si wanapenda sadaka. Weka ujumbe, wakikuta ujumbe.
Kaka Twaha, samahani kidogo.
Naam.
Iko hivi, unajua mpaka sasa hivi reaction yetu sisi wananchi ndio final say inayotakiwa. Ni kitu gani ambacho hakijaonekana katika hili taifa, katika hii nchi ambacho inahitaji mpaka mtu aambiwe kitu kwenye hela au kwenye sehemu yoyote? Ni kitu gani? Sisi wananchi tuliakti. Imefika mwisho, hakuna chombo chochote sijui cha dini wala nini wala nini ambacho kitasimama au kututetea. Wote waoga. Tuliakti sisi wananchi. Asante, endelea kaka.
Asante. Naomba nimalizie. Ninatoa kile ambacho unajua kuna mwingine ni mbovu wa miguu, hawezi kutembea umbali mrefu, ana uwezo wa kwenda msikitini, anaweza kwenda kanisani. Kila mtu afanye anachoweza kufanya. Nimetoa mbinu za kawaida sana ili kila mtu afanye anachoweza kufanya, tusitegeane. Kila mtu afanye anachoweza kufanya ili isionekane kama kazi ni moja tu, kazi ya kwenda barabarani. Kazi ziko nyingi, kila mtu ana kazi ya kufanya. Usiseme mimi siwezi kuandamana, siwezi kutembea umbali mrefu. Nenda kwa kiongozi wako wa kidini, kafanye majukumu ambayo yanakupaswa kufanya. Fata wazee wa kijiji, fata mwenyekiti wa kijiji asalimiwe, kwa sababu hamjamchagua mwenyekiti wa kijiji. Na hao wenyeviti wa kijiji ndio wanawachoma watu wakosoaji wa serikali. Anakuja kwenye kijiji, ma CCM, vibalozi, vimtendaji ndio vinachoma watu. Asalimiwe tu. Mkimsalimia, wakianza kusalimiwa hawa hawezi kwenda barabarani. Tarehe 29 elimu hii ya tulipiga kazi nzuri sana, tulikuwa tuna elimu kwa sababu kama polisi anaweza akawa na amani akiwa na bunduki yake barabarani, ana uwezo wa kupiga mtu, basi familia yake nyumbani iko salama. Ila akiambiwa mume wangu rudi nyumbani, wamekuja nyumbani, Wananipiga, rudi nyumbani, nyumba yako inachomwa moto. Hakuna polisi angebaki barabarani siku ya tarehe 29 na 30, kwa sababu anajua nikikaa huku nikirudi nyumbani nitakuta makazi yangu yameungua na familia yangu imeteketea. Angerudi nyumbani, barabarani kungekuwa kweupe, watu wangepata haki. Kwa hiyo cha msingi, watu ikitokea jambo kubwa kama hili, watu wasalimiwe, tunataka haki zetu. Tukipata haki tutanyamaza. Tukipata haki zetu za msingi tutanyamaza. Kwa sasa tutazungumza kile ambacho tunaweza kukizungumza ili tupate haki yetu ya msingi. Hatuko hapa kutengeneza uasi, tuko hapa kupambania taifa letu la Tanzania. Tunatekwa, tunauawa, mnategemea tuseme nini? Tuje hapa tuhubiri amani? Watu wanakufa, watu wanatekwa. Tunataka watu wachukue hatua, kila mtu aweze kufanya anachoweza kufanya. La mwisho kabisa, kila nikija hapa namkuta One Love amefungua live. Kila nikija hapa namkuta One Love amefungua live. Miaka, yani tangu tumeanza kabla ya tarehe 29 sisi kuanzisha hii kazi njema na kuendelea na majukumu mengine makubwa zaidi, One Love hajawahi kukauka hapa. Huyu ana familia, huyu ana familia, huyu ana maisha yake. Tusiruhusu hii kazi ikawa chungu, mtu akafika stage akasema ninaweza kwenda kulima shamba, ninaweza kufanya mambo yangu mengine, hii nikaachana nayo. Kama unaweza ukapeleka sadaka kanisani kwa Mwamposa ambayo akipata hiyo sadaka yake anaenda kwenda kuiombea serikali. Watu kama hawa ni watu wa kuwashika mkono, ni watu wa kuwaunga mkono. Hatuwezi tukamtumia Gift peke yake, akaunti yake inaweza ikafungwa kesho akashindwa kuwithdraw hiyo pesa. Watu kama hawa ni watu wa kuwashika mkono. Mimi binafsi kwa roho yangu njema, One Love kwa namna yoyote ile ambayo itaona inafaa nitakushika mkono, kwa sababu watu kama nyie mnaojitolea katika tangu asubuhi mpaka jioni. Sisi wengine tunaenda kazini, tupo maofisini, tunakuja hapa baada ya kumaliza mambo yetu mengine, ila kuna mtu anashinda hapa kwa sababu ya taifa lake la Tanzania. Yaani tumsumbue mtu ashinde hapa tangu asubuhi mpaka jioni, atafute pesa ya bando, atafute pesa ya chakula, itakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini kikubwa, hata kama mnahitaji mtoe support, usiruhusu namba yako ukatoa kirahisi, yani usiruhusu ikawa hivyo. Sasa tengeneza mazingira mazuri, namna gani mtu atakuwa salama. Lakini mimi binafsi nitatoa mchango wangu wa shilingi 50,000. Hiyo ni kwa moyo wangu wa dhati kabisa. Hii kazi unafanya kubwa sana. Sitaki ione hii kazi ngumu, uache ukafanye kazi nyingine. Kila mtu akiona hii kazi ni ngumu akaacha akafanya majukumu mengine, hatuwezi kukimbia tukomboa taifa. Hata sisi wenyewe, mimi ni mwanachama wa chama cha siasa. Chama cha siasa nimekuwa kiongozi kwa miaka 5 wa kitaifa. Hii kazi sifanyi mwenyewe na familia yangu. Watanzania huwa wana support na kuchangia mapambano. Unamtoa mtu machungu, anaona kazi anayofanya ni njema, watu wanathamini kile ambacho wanakifanya. Sasa mtu anashinda hapa kila siku ya Mungu, mwisho wa siku ataanza kusema kwanza hawana kazi ya kufanya, wanashinda pale. Lakini ukishasikia mbona huwa wanawasapoti wenzao, wanatambua mchango na kazi ambayo wanafanya, kazi itakuwa njema kabisa. Kwa hiyo One Love ni na watu wote ambao mnafanya hii kazi njema, Mwenyezi Mungu awabariki sana, tuwasupport, lakini msiwe wepesi kabisa, msiwe wepesi kabisa. Bora mpitie kwa mtu ambaye anaaminika. Mkimsema kwa umma, bwana, mimi nilipitia kwa kiongozi fulani ambaye anafahamika akanichoma, inajulikana. Usimwamini kila mtu, kwa sababu ukisikia lugha hii ni tamu sana. Mtu atakufuata inbox, One Love, naomba namba yako, nataka nikuwekee milioni au 500,000. Atakutamanisha, utaona hiyo pesa ni nzuri, utampatia namba, ndio tutakupoteza. Kwa hiyo nahitaji kwa namna yoyote, mazingira yote mazuri ambayo yanaaminika, ya mtu ambaye anaaminika, watu kama hawa tuwasapoti ili waweze kufanya kazi hii njema, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tuko pamoja, kama bado tunazungumza, tuko hai. Kazi hii tutafanya leo, tutafanya kesho, asubuhi, mchana na jioni. Hakuna kurudi nyuma mpaka tutakapopata ushindi wetu, tuione Tanzania mpya ambayo tunaipigania. Asante na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Samahani kaka, kabla
Ah,
Nilikuwa na
hujaondoka,
samahani
wazo
samahani.
kidogo.
ulilotoa, nilikuwa na wazo kidogo.
Yes.
Kwa nini tusitumie njia ile ambayo tulitumia kwa mheshimiwa wetu Mzee Lissu? Kwa nini tusitumie njia ile pale ili hizo pesa zipitie kwa akaunti au mtu kama vile ulivyosema, mtu ambaye anaaminika, then Tuweke kabisa target, alafu kwa sababu kina One Love au mahosti ambao wanaingia kwenye live kama hizi ni wengi, tuweke target kabisa kwamba si tunaweza kufanya hivyo, tunaweza kufanya hivyo kwa sababu tumefanya kwa mzee wetu, tumefanya kwa watu wengi, kwa hiyo tunaweza kufanya hivyo. Kwa nini tusiweke njia ile ambayo ni salama zaidi, ili watu wachangie kwa kutumia akaunti zile zile, then waweze kuwafikishia kina One Love. Asante.
Okay, ninashukuru. Ni wazo jema sana, lakini asilimia kubwa One Love watu wanaomfahamu vizuri, kwa sababu kuna mtu nimeona amecomment hapa yuko tayari atatoa 200,000. Sasa sijui, nadhani ni mkweli mpenzi wa Mungu. Sasa iko hivi, kila mtu anasapotiwa na kwenye uwanja wa mapambano yake, yani uwanja wa vita. Sisi tukichangisha mtu kule Instagram watu wanamfahamu vizuri, hawaulizi huyo ni nani, lakini tukija hapa TikTok tutapata tu hapo watu watatoka watasapoti vizuri kabisa, kwa sababu watu ukiona wa 300 mia ngapi wako hapa wanathamini mchango wa mtu ambaye anafanya. Sio kila namba ya mtu itakuwa salama. Unaweza ukatoa namba ya mtu hata kama ni kiongozi mzuri, watu wakishajua tunamchangia hapo One Love, ikaenda muda fulani ikaleta changamoto. Ni vema tunaweza tukatafuta mtu ambaye anawezekana yuko TZ au yuko nje ya TZ, tutakapokubaliana ni lini tutakuja hapa kwa kazi moja tu ya kutoa sapoti kwa wenzetu ambao wanafanya kazi nzuri. Tutakuja hapa tutatoa sapoti, atapata sapoti yake na itakuwa ni vizuri. Mimi natoa kiasi fulani, anatuma anasema mimi natoa, anapanda mtu anasema mimi na support kiasi fulani wa kutuma Simba, kwa sababu inawezekana mwingine hawezi kutuma fedha kutokana na security alionayo, anaweza katuma coin kubwa ambayo inaweza kumsupport. Kuna coin ambazo za hela ndefu tunaweza kumtumia mtu, sio yeye, kwa sababu najua akaunti yake haina maisha, anaweza kumtumia mtu mwingine baadaye akapata hiyo pesa yake ikamsaidia. Lakini ni bora ikafanyika hivyo, itamotivate watu wengi, kwa sababu hata wewe mwenyewe ukitoa kwa moyo wako unajua namtumia One Love, kila nikienda TikTok ninamkuta, lazima tuwasupport, haina namna, yani hiyo haina option, lazima tuwasupport watu ambao wanafanya kazi kubwa kama hii. Ndio maisha ambayo nimeyaishi na ambayo ninayajua. Ukisoma vitabu vyote vya harakati vinasema hivyo. Mandela alichangiwa, CCM wanachangiwa na wahuni wenzao, Chadema wanachangiwa, ACT wanachangiwa.
Kaka,
Thank you.
kuna ile lipa namba, si kuna usalama wa kutosha kabisa pale kwamba akafanya akatafuta utaratibu akapata ile lipa namba. Si usalama upo wa kutosha pale bila kusema kwamba hela ipitie kwa mtu fulani. Aidha, si ndo kama hivyo, tunachoangalia ni usalama. Kama lipa namba iko salama, inaweza katumika hiyo.
Hapo hapo bado haiwezi ikawa salama. Ikiwa hiyo lipa namba imesajiliwa na mtu fulani, haiwezi ikawa salama. Kuna namna tulijadili hapa mwanzo ndo ilikuwa inatumika
Mimi naomba kitu kimoja, naomba niongee kitu kimoja.
katikati kama Nuruvazi. Hela yote inaelekezwa kwa Nuruvazi, then ndo inamfuata yeye. Na kwa Nuruvazi
Social, msikilize One Love, msikilize One Love anaongea.
Basi sikujua kama wameongelea habari ya kwa Nurvazi, ila mimi nilikuwa najua kakatoa, kumbe ndo kaongea hapa, maana mimi ndo nasikia.
karibu One Love.
Kwa hiyo nilikuwa kwa wazo langu nililokuwa natoa kama ni watu wanaotuma gift watume kwenye akaunti yake, afu yeye atabadilisha atanitumia. Kama ana namba kakatoa atanisaidia mwenyewe, atapokea kupitia line yake, alafu atanitumia mimi. Ndio hilo tu nilotaka kusema. Sijajua lakini
Na kitu kingine niombe kwamba kwa watu ambao tuna uwezo wa kutuma zawadi, ambao tunaogopa kwamba taarifa zetu zisitoke, tutumeni zawadi the way we can. Kwa mtu ambaye ana uwezo wa kutuma pesa, atume pesa. Umeniona? Na hizi zawadi kwamba ukizipata One Love, yani usitegee, yani kama leo uangalie kwamba umelala, umefunga account umepata zawadi kiasi gani. Kama unaruhusiwa kuzitoka zitoe moja kwa moja, usisubirie kwamba mpaka account inakuja kufungwa. Ushaona?
Naomba niongee, naomba nisaidie hapo kidogo, naomba nisaidie.
Kwa hiyo pia sio safe kwa zawadi. Mtu aliyopo Tanzania ukitumia zawadi wanakutrack sana kwenye kutoa. Yaani njia nzuri ni ile kutafuta mtu wa katikati, alafu One Love awe apokee hiyo pesa kwa kutumia mtu mwingine ambaye anazikusanya. Aidha labda Kakatwaha au Nuruvazi nani, hela zote zielekezwe kwake, alafu ndo zimfuate nani One Love, tena kwa njia ya siri ambayo sasa One Love atadiscuss na huyo mtu wa katikati,
Yeah.
kwa sababu ukitransfer zile gift wana nani wanakusoma.
Sababu naomba niongezee hapo kitu, naomba niongezee kitu hapo. Ndio. Ya, nitaka niongee hivyo. Kwenye gift jamani, si salama sana kwa sababu kwenye gift anachukua zile taarifa zako ndio anaweza kukupata kiurahisi zaidi. Kwa kama inawezekana tudili na Nurvazi akatusapoti.
ndo maana mimi nimetoa wazo kwamba ipitie kwa Kakatwaa.
Okay, mimi nilikuwa sijui kwa kweli.
Ona, naomba niongee
Okay, sawa sawa.
Ah, okay, sawa sawa.
jambo, naomba niongee basi msinikatize. Kuna kitu tulijadili jana hapa kuhusu hili swala.
Kwa kumbe basi wazawadi tuache.
Kuna watu kama watano kama sita hivi pamoja na One Love, tulijadili kuhusu hili swala. Kuna watu ambao wanapitia changamoto kwamba wana huko walipo, kama hivi Surprise amerudi huko kutoka, alikuja kwa ajili ya maandamano, alipofika huko akaambiwa kwamba akapewa warning kwamba asifike kwake, kwa anapitia changamoto, yuko katika guest, yani anapita analala guest hii na hii mpaka akaamua kuomba msaada na watu kadhaa. Sasa nadhani wengine walinani inbox kwamba mbona ili swala hamjaliongelea tena. Nadhani ni vizuri Kaka Twaha amelianzisha. Tulisema kwamba kwa Nurvas itakuwa vizuri kwa sababu tuchange kwa ujumla sisi wa TikTok wote, ikitangazwa kwa Nurvas, kitakachopatikana aweze kukigawa kama waliopata changamoto akiwemo na One Love pia. Yaani kwamba na wao wale watu ambao wenye changamoto, na kaka Sama nadhani tuliongea hapa wakina Afrika nani sijui East Africa sijui yule, nadhani kitu kama hicho kwamba kitakachopatikana wapate kunani wale ambao kwa sasa hivi wamepata changamoto wapate kidogo kidogo, kitakachopatikana wote kwa ujumla tukichange pale kwa Nurvas. Kwa yeye ndo atasema kwamba kimepatikana kiasi fulani, wale wenye changamoto wapate kutatuliwa angalau kwa udogo, sio kwamba tutatatua matatizo kabisa. Lakini kwa One Love kwenye live tutaisupport iwe, yani kwamba iwe endelevu, lakini kwa sasa hivi kwa sababu wengine nao yani wote kwa pamoja wamezileta changamoto kwa pamoja, ili na wale nao wasirudi nyuma katika mapambano ya, nao tuwasupport.
Aya, hiyo imeeleweka kwamba pesa itapita kwa Twaa.
Yani anayeleta changamoto tumsupport.
Pesa zipite kwa Twaa. Naona chini comment pale wana suggest hivyo kwamba tumtumie Twaa.
Kwa Nuru.
Hello?
No.
Kaka Twaha naye ndo aelezee kama atakubali au kuna njia kunani ya kuifikisha kwake.
Yeah. Of course kwa sasa kwa mtu kama mimi nikishaanza kutoa, nikishatangaza hapa namba yangu public haitakuwa salama. Tulimchangisha Roma, alifika mpaka milioni 35, baadaye wakaleta uhuni wao. Kwa hiyo sisi wengine tupo kwenye target mbaya kabisa. Kwa hiyo hiyo namba tukitaja tu hapa inaweza ikafungwa, afu baadaye tukawa tumepoteza hiyo fedha. Mimi napendekeza Nuluvazi, mazingira yake ya usalama ni mazuri.
Aha.
Of course tutakuwa hapa, tutajua tumechangisha kiasi njema kwa namna yote, na of course tumeshafanya naye kazi kadhaa zikawa njema tu.
Ndio.
Kwa hiyo atakuja hapa, atapanda, atatoa namba yake, mtu atakuwa anapanda anatoa kiasi hiki, na kwa namna yote ile tutapata kiasi.
Okay.
Sio tuna target tu, tunataka tuchangishe kiasi fulani, na mimi nimependekeza kama moderator kwa sababu wanashinda hapa kazi ya harakati wanafanya watu wengi zaidi. Tukianza kusema fulani anafanya harakati tumsupport fulani fulani, mimi mwenyewe nafanya harakati, siwezi kusema watu wanisupport, hapana, kwa sababu nimesema kwa moderators ambao wanashinda hapa muda wote, na wale watu ambao tukihisi kuna mtu tunaweza tukamgusa kwa namna moja, tukitanua wigo hatuwezi kufika, lakini ukimchangia kwa mfano One Love au na moderator mwingine ambaye anashinda hapa, watu wanaweza wakareason kwa sababu gani tulifanya hivi. Kwa hiyo tukipanua wigo tutaweza tusiwamalize tukatengeneza lawama, lakini hii kazi ambayo inafanyika hapa ni njema. Mimi wazo langu lilikuwa ni hilo, lazima watu kama watu wa support, lakini wala wa Nuluvazi tutamshirikisha, atatusupport. Thank you.
Kitu kingine kaka Twaha, naomba nikwambie kitu kimoja. Kuna huyu Malcolm X, mpambanaji mzuri sana. Malcolm X hatujui na inasemekana amepewa sumu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba angalau mtu anapokuwa anapatwa na matatizo, yupo kwenye changamoto, angalau tupate hata kama sio kwamba ni msaada wa kifedha, inakuwepo ile kumliashua, kumpa pole, kuonesha kwamba kuna wapambanaji wenzangu wametoa neno la pole kwangu. Naombeni tuwafuatilie sana watu kwa ukaribu. Malcolm X alikuwa mzuri sana, nadhani kwa yoyote yule ambapo tumeanza hizi live hapa alikuwa anamfahamu, na hapa katikati hawa watu wa UVCCM wamemchanganya wakampa sumu, ndo yale madhara ya kwamba tuonane tukae sehemu tunywe maji yaliyomuaffect na yeye. Kwa hiyo naombeni na yeye mumfuatilie kwa ukaribu. Kuna bwana mmoja amepanda live moja alikuwa anaongea kwa uchungu sana, nimesikitika na sijaipenda kwamba nimepitia matatizo, nimeingia kwenye changamoto, lakini sijamuona mpambanaji, hata sijasikia neno hata moja tofauti na familia yangu. Kwa hiyo tunaomba na hili na lenyewe mliwekee mkazo. Yoyote yule anayepitia changamoto au atakayepitia changamoto, hata kama sio kifedha, maneno tu kwamba bana tupambanie hili taifa. Hatutasaidia nchi nzima, nchi ni kubwa, watu ni wengi. Kwa hiyo hata ile tu kuonesha tu ile kutoa neno la pole, hiyo inamliashua mtu, inampa mtu nguvu, kumbe na wenzangu ambao tunapambana nao pamoja. Asante, naomba ulifuatilie swala la Malcolm.
Okay. Napendekeza mambo makubwa kama haya ni vyema ni mazuri sana.
Tufuatane mambo kama haya, tunafuatana inbox, tunafuatilia, tuna confirm kwanza, tunatoka nayo public, kwa sababu kila taarifa tukitoka nayo public, watu wataanza, wengine wataanza kutishika na kurudi nyuma. Kwa hiyo of course kuna mambo mengine ya msingi kama haya mkiyasikia, mimi napatikana muda wote, nipo online, nipo Instagram, Facebook, Twitter. Ukituma tu inbox lazima nisome. Kwa hiyo tunafuatana, tunafuatilia kwa kina, tukikamilisha habari ni ya kweli, tunaenda nayo, tunaifanyia kazi kwa uhakika kabisa. Napokea taarifa nyingi, nikisema kila kitu watu watakuwa hawaonekani hapo. Kwa hiyo lazima at least tufuatilie kazi kwa kina, tuwe tuna uhakika nayo, tutaifanyia kazi. Malcolm X namfahamu kwa sababu ninajua nishapanda live zake kadhaa na ninajua hata historia yake kadhaa ya hapa TikTok ninaifahamu. Kwa hiyo tufuatane tu, tupeane maelekezo namna gani ya kumpata, lakini changamoto kubwa itakuwa ni kukutana au kupeana, tutakuwa tuna chat tujue tutamfikiaje, tunampataje na tunampa msaada gani. Na niendelee kusisitiza, usikutane na mtu yeyote. Hata mimi nikikuomba kesho tukutane, naambie Mwaipaya kama kuna maandamano tutakutana kwenye maandamano, au kama kuna kazi ya kufanya, acha tukutanishwe na kazi, sio urafiki, mapenzi wala ukaribu wetu hapa TikTok. Harakati haziko hivyo duniani kote. Usalama wa mtu ni muhimu kabisa. Ukiwa upo kwako unafanya majukumu yako, hakuna mtu anachojua, utakuwa salama, utakuwa salama siku zote. Hakuna mtu atakufikia kirahisi. Watu wanaochoma, wanaochomesha, wanayekamatisha ni watu wa karibu. Kwa hiyo cha msingi, jihadhari wewe mwenyewe, jilinde wewe mwenyewe. Kazi ambayo tunafanya ni kazi kubwa kabisa. Serikali haiwezi kujibu hoja, inachoweza ni kupoteza peke yake. Kuweni makini. Kwa hiyo Aduluvazi nitamfikia, tutafanya hii kazi. Sasa tukubaliane tusapoti kiasi gani, kwa sababu haiwezi kuwa tunasapoti kila siku, watu wataogopa kuja kwenye mijadala. Target iwe ni shilingi ngapi? Milioni 3, milioni 2, milioni 5. Tukubaliane target. Baada ya hapo tutapanga siku ya kufanya, tukiisha imaliza tutaendelea na mijadala yetu kama kawaida.
Target, naomba nichangie kuhusu target hapo. Target hapo kwa sababu watu wanaopata matatizo ni wengi, na hapa Tanzania ambao wako tayari au tuko tayari kusupport chochote kitu kile, labda tuwekeane kwamba limitation mtu atoe kama ni 5,000, 10,000 kila mmoja wa kuiwa, ili kusudi tuweze kufikia lengo. Kusema kwamba tu balance target hatuta ile kwamba basi imefika milioni 10 au milioni 3, milioni 2 kwamba itafunga pale, pana. Kwa hiyo si tu target kwamba kama umewiwa kiwango cha chini kisiwe shilingi 5,000 kupanda juu, ndio mchango wako uwepo basi.
Okay. Thank you. Basi tutapanga siku maalum kama itakuwa ni masaa 28 au masaa 48. Hayo masaa yakishafika, kiasi ambacho kitapatikana tutalizika nacho, na kila mtu ambaye Mwenyezi Mungu atajalia kukipata atakipata kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo asante, tunaweza tukaendelea na mjadala. Bila shaka mwingine pia anaweza akachangia, maneno yetu sio sheria.
Kwa sababu Ijumaa niliona imependekeza kuwa na watu walioalikwa, si ndio? Niliona hapa kama kwamba itakuwa kuna watu watakuwa wamealikwa hapa, wakina Maria na nani, kwa sababu watu inawezekana wakatokea wakawa wengi. Ningetamani hiyo siku itumiwe kama ya kuchangisha kwa ajili ya hiyo mchango, itakuwa nzuri zaidi kwa sababu kutakuwa na watu wengi kama itapendeza.
Ni siku gani? Siku gani? Wengine hatujui. Siku gani wamepanga?
Ijumaa.
Ijumaa hii ya wiki ijayo.
Social, nadhani si niliwacha huo mjadala kwamba Ijumaa kutakuwa na mwaliko na watu wa wakina Maria kwa mfano na wakina Kakatwa, si ndio?
Ya, naomba niliongelee kidogo, maana ndo nilitaka kabla Kaka Twaha hajashuka. Kwanza kabisa mimi na Kaka Twaha nashukuru sana kwa namna unavyotoa hizo nondo zako, huwa unachambua kwa kina na unafungua watu wengi kuhusu ni mambo gani yanaendelea kwenye hili taifa. Watu wanafunguka sana kifikra na nondo zako zinawapa watu hasira, ila watu wanachokikosa tu ni ile trigger ya kufanya maamuzi. Wanakosa ile support na namna ya kumpushi mtu kufanya maamuzi magumu ya kulikomboa ili taifa letu. Ni kwa sasa tumekuwa tukijadiliana muda mrefu, vijana tunatafuta nguvu ya pamoja. Tumeona sisi peke yetu hatuwezi tukaziendesha hizi movement Gen Z kama Gen Z. Tunatamani ifanyike kama mwezi 29 Kulikuwa na nguvu nyingi sana, makundi ya wanaharakati, makundi ya dini, makundi ya wanasiasa kama nyie, Chadema, hivyo. Zote hizo zilichangia sana kupush ile movement. Sasa kwenye kujadiliana, tukajadiliana tukasema basi tufanyeje? Basi tuwaombe nyie wanaharakati at least hata siku ya Ijumaa mkapanda kwenye live moja hizo ni hapo kwa One Love. Lengo kubwa ni kukusanya nguvu na kuwasikiliza. Lengo la pili ni kufanya tathmini ya kina kuhusu maandamano yaliyopita, kwa sababu tunaona kuna vitu vilitufanikisha kwenye Mo 29, D9, D25, lakini pia kuna vitu vilitufelisha. Na pia mwisho kuja na mikakati ya namna gani ya kuendesha hizi movement. Kwa sasa kuna namna nyingi tunatoa mikakati au plani za kuendesha hizi movement. Ni mikakati mizuri sana, ila still hazijibu ile cause root au nani kiini cha tatizo la linalosababisha tufeli. Na hilo linatokana na nini? Linatokana na hatujafanya tathmini ya kina huku nyuma, ni mbinu gani zilitumika, ni vikwazo gani na tuboreshe wapi, na then tuje na mikakati kulingana na zile changamoto ambazo tumekumbana nazo hapo nyuma. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba, Kaka Ruge atakufuata pia, atakuelezea kwa kina kuwa kuwe na uwezekano wa kukusanya nguvu ya pamoja. Kama utamonita uweze kuwa mobilize hao wanaharakati wengine kina Dada Mange kina nani, tuweze kukutana kwenye live, tuweze kujadiliana hayo mambo na kuwaleta vijana pamoja kwa ajili ya hii movement. Na hilo la Mkomba pia tulisuggest iwe ni siku ya Ijumaa saa 3 kamili za usiku kwa majira ya Tanzania. Kwa kama ilitapita hilo pia itakuwa ni sehemu nzuri pia ya kuweka hii ajenda ya nani ya hao wenzetu wa kuwachangia.
Okay, asante. Niwapongeze kwa wazo jema. Mkikaa mkiwaza mambo kama haya mnatutia moyo sana sisi wengine. Of course mimi ninapokea, ni jambo jema sana. Mwenyezi Mungu awabariki kwa hilo wazo lenu, ni jambo jema sana kukaa kuiwazia nchi yenu, ni jambo jema sana. Mngeweza mkakaa mkawaza, mkutane baa hiyo Ijumaa, kila Jumapili mwe mnakutana sehemu mnapiga bata, lakini mmewaza kwa ajili ya kukutana kuikomboa nchi yenu. Na mimi nitawafikishia watu ambao ninaweza kuwafikishia, wale ambao ninaweza kuwaleteeni kwa level yangu mimi. Mtu yeyote ambaye atakuwa yuko tayari nitamfikia, nitazungumza naye na nitaambia kuna sehemu inahitajika, kuna mjadala, kuna elimu hii, njoo uitoe. Kama tutapata elimu ya katiba, tutakuwa tunapata elimu ya kisheria ili watu wazidi kufunguka zaidi. Tutamfikia kila mtu ambaye tunaweza kumfikia ili tuwe tuna mijadala yenye tija, muwasikilize watu na maoni yao na nini ambacho tunatakiwa kufanya. Nimelipokea. Mimi sio wa kuombwa. Mimi nitake, tunakutaka Ijumaa uwepo. Masuala ya kupigania nchi huwezi ukaniomba. Mimi hata mkisikia Mwaipaya amekufa, mkija kunizika, njooni na mabango ya kudai haki, kwa sababu maisha yangu mimi ni haki, msiba wangu ni haki, kifo changu ni haki. Mkisikia nimepata chochote, mkipata bahati ya kunizika, tumieni msaada msiba wangu kwa ajili ya kuenzi na kupeleka ujumbe kwenye taifa langu. Hayo ndio maisha yangu. Hata familia yangu nimeshawaambia maisha yangu mimi, kama tusipopata haki ni kwa ajili ya taifa langu la Tanzania. Nimeacha starehe zote, nimeacha mambo yote yasiyokuwa na msingi, nimeacha burudani. Naipenda nchi yangu, napenda haki kwa sababu ya nchi yangu ya Tanzania. Kwa hiyo ninawashukuru sana, naomba kama mtaniruhusu mimi nikaishia hapa, mjadala mwingine ukaendelea na mimi nikapata fursa ya kusikiliza, itakuwa ni vizuri. Lakini jambo la mwisho ni vyema tukatenga muda, kama nyinyi mna uwezo wa kukua hapa tangu asubuhi mpaka saa 12, kuwe kuna mjadala wa pamoja na nyinyi mamodereta au mahosti, ifike stage muwe mnaelewana. Kama ikifika saa 2 kamili, basi vijiwe vyote tutakwenda sehemu fulani, tutakutana hapo, tutakuwa tuna watu 2000, 3000 kila siku ya Mungu. Haiwezekani muda kama huu tuko hapa tuna live tatu zote zinazungumzia masuala ya haki, watu ni wale wale, audience ni ile ile. Kwa hiyo ni vema kuna muda ukifika, tunajua ikifika muda sisi tutakuwa hapa tangu asubuhi mpaka jioni. Ikifika labda saa 1 au saa 12 tutaenda sehemu wote tutakutana hapo, na itakuwa ni principle yetu. Mtu akienda kinyume tutamchukulia kama ni muhuni, kwa sababu mijadala ni ile ile, mawazo ni yale yale, Watu ni wale wale, lugha ni ile ile, tunahitajiana. Ingekuwa mmoja sasa hivi yuko Instagram, mmoja yuko Twitter, mmoja yupo Facebook, tungesema hiyo mitandao mingine. Sasa hatuwezi kuwa tuna live tatu kwa wakati mmoja, lazima tuwe tuna maelewano, fulani atafanya nini. Kama hii ya One Love inashinda muda wote, lakini ikifika muda fulani tunakutana wote kwenye live moja na tunaheshimiana, tunapendana, tunasapotiana, kama ambavyo unaweza ukaenda muda sehemu nyingine ukasema naomba nipandishe akaunti yangu imefungiwa, watu wakakupandisha ukapata followers. Lazima tuwe tunaelewana, haiwezekani tukawa tumegawanyika, tueleweki. Ikifika saa 1 kamili au saa 2 kamili, tunajua sasa hivi tutaenda sehemu fulani, watakuja watu kwa audience ile itakuwa ni kubwa, watatoa elimu za msingi na tutasonga mbele. Huu ni ushauri wangu, ni mzuri. Tuufanyie kazi. Mnafanya kazi njema, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Songeni mbele, msikubali kukatishwa tamaa. Tutanyamaza siku tukipata haki. Mniruhusu sasa ninyamaze kabisa na mimi nipate fursa ya kusikiliza Watanganyika. Thank you.
Asante kaka Twaha, asante. Kitu ulichokisema ni kizuri, ila pia kuna jambo ambalo nilikuwa nataka kukushirikisha. Tuna akaunti yetu kule ya Gen Z. Akaunti imefunguliwa na Kaka Ruge kwa sababu yuko nje, ili kuepusha epusha sisi tuliopo ndani kuposti posti hivi vitu, mara nyingi unakuta tunafuatiliwa sana. Kwa hiyo Kaka Ruge amefungua akaunti na ile akaunti amefungua kwa ajili yetu sisi, yani umoja wa huku TikTok, yani kama Gen Z wa TikTok, kwa ajili ya kuposti vitu vinavyoendelea, matukio yaliyofanyika tarehe 29, yani ili kuendelea kuwatia watu hasira kwa kule Instagram. Yani tukiachana na ile kwamba kuna akaunti hii ni ya fulani, mtu fulani peke yake binafsi, japokuwa akiwa anaposti haki, hapana, lakini ile pale ni ya Gen Z, yani ni ya kwetu wenyewe sisi kama sisi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pia utusaidie kuipush unapoposti posti zako pale, huwa unahitaji ili watu waendelee kuifollow, ili iendelee kuwa na kukua zaidi, ili watu wa kuhamasisha pia Instagram waongezeke. Yani kila sehemu ukipita, yani mambo yanayoongelea yawe ni kuhusiana na haki tu, kwa sababu ukiangalia sasa hivi naona wasanii wanaanza kuja kuja kama kuwekaweka upepo upepo wa ajabu. Kwa hiyo tunataka hivi vitu viwe kwa wingi sana, kwa wingi sana Instagram, ili pia kuendelea kupoteza au wasanii sanii wanatuumiza vichwa, watu hataki. Kwa hiyo hii akaunti inaitwa Ruge B 2025. Tunaomba pia utusaidie kuitagi, yani unapoposti kitu chako pale, kitu chochote pia unaitagi, na pia kuendelea kumposti huyu Nicodemus na ajulikane yuko wapi, maana huyu kaka pia ni mpambanaji sana. Niliona umemposti pia, huwa tunahamasisha watu waje pale wa comment wa nini, ili kutumpazie sauti zaidi na zaidi. Hata kwa kule kwa Ruge B pia amepostiwa, niliona na Nuvazi naye pia kamposti. Kwa hiyo tuendelee kuwa tunampazia sauti ili tujue hata yuko wapi, maana tokea amekamatwa haijulikani yuko wapi, ndugu zake wanamtafuta wamuoni. Kwa hili jambo pia tulikuwa tunakuomba utusaidie pia kuitagi ile akaunti ili watu waifollow sana, ijulikane na yenyewe iwe juu, ili tuendelee kuongeza nguvu pia na Instagram. Alafu pia jambo lingine ni social, naomba unisaidie kumuelezea tafadhali kuhusiana na hii Discord ambayo tunataka kuingia huko kutokana na mijadala yetu.
Hiyo sio mtaalamu sana. Amkomba, unaweza ukaelezea?
Discord.
Yeah.
In short ni kwamba ngoja naomba nisaidie kitu kimoja.
Agent, agent, agent umelala?
In short ni kwamba Twaha, kuna project, kuna kitu kinaitwa hiyo nini Discord. Naomba ukifuatilie, kuna watu wanakijua, ambapo kuna room za kufanya discussion za msingi na za ile secret discussion. Ushanielewa? Kwa hiyo uifuatilie wewe kwa muda wako uweze kuijua ni hiki ni nini, kwa sababu wote tulioko hapa sio wataalamu hicho kitu. Wataalamu waliokuwa wanatuelekeza hawako hapa.
Hapa huyu hapa, huyu hapa Aluta. Huyu hapa, huyu hapa.
Kuna Aluta anaweza akaelezea tu.
Ngoja Aluta amuelezee.
Ah.
Okay, kuhusu Discord tulipata Gen Z nafasi ya kufuatilia pia wenzetu walifaulu vipi kutokana na hizi harakati ambazo zinaendelea hapa TikTok na vitu ambavyo vimeshatokea kwa wenzetu, na tukabahatika pia kupata application ambayo inaitwa Discord. Ni app ambayo inapatikana App Store au Play Store. Ni application tu ya kawaida kama application zingine, lakini kidogo imekuwa advanced na ina security ya kutosha. Kwanza, kitu cha kwanza kabisa Discord Kwa email ambayo unaweza ukaigenerate a fake email ukaingia nayo bila kutumia details zako, bila kutumia namba yako ya simu. Lakini pia kule ndani ya Discord haiwi tu kwamba ukiingia kule ikawa kama WhatsApp, hapana. Yaani ukiingia kule moderator ama host ana room ya kuchagua ni nani anatakiwa kuingia na ni nani ambaye hatakiwi kuingia. Lakini cha pili ama cha tatu, ile Discord pia ukisha login unaingia kupitia link ambayo atakupa host, sio link ambayo labda inakuwa generated na mtu yoyote, hapana. Yani host peke yake ndo anakuwa ana access ya kukupatia hiyo link ambayo unaweza ukaingia. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza kupata access ya kuingia, lakini kwa sasa hivi tumepata room ambayo kila mtu ataingia, lakini kutakuwa na mchujo kwa sababu hii Discord inampa mtu nafasi ya kujua huyu ni mtu wetu ama huyu sio mtu wetu, na baada ya kujua, yani baada ya kuelewa kwamba huyu ni mamluki, huyu labda hayuko pamoja na sisi, huyu anatuzingua, kuna room ya kumtoa yule mtu au tunaweza kumhama. Yani labda let's say tumegundua kwamba watu 10 hawako pamoja na sisi, tunaweza kumhama tukahamia chumba kingine, akawepo pale akaweza kuona kwamba kuna hiyo chemba ambayo yeye yupo, akaona kama watu wote wapo, lakini kumbe tayari watu wengine wameshahama, tayari wameshaingia kwenye kitu kingine. Kwa hiyo naweza nikatolea mfano kaka Twaha, ni kama unavyojenga nyumba. Nyumba yako inakuwa ina geti, ina corridor, then kuna sebule, kuna vyumba, kuna let's say store, labda kuna washroom. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni natolea mfano huu ili iwe rahisi pia kuelewa. Kwa sasa hivi watu wote walio join Discord ambao tayari wako Discord, let's say wako sebleni, lakini hapo hapo kuna sisi mahost, I mean sisi ma moderators ambao tuko chumbani. Kwa hiyo kuna chumba ambacho ni self contained, let's say. Kwa hiyo ma moderator wako mule, ambapo hawa walioko sebleni hawawezi kuona walioko chumbani wanafanya nini na wako chumbani ni wakina nani. Let's say ni mpaka labda mtu amwambie kwa kumwambia kama hivi ninavyokuambia, au apewe umoderator ili na yeye aweze kuwa na access ya kuingia kule. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna vyumba vitatu ambavyo chumba cha kwanza ni sebule ambayo yupo kila mtu yuko, lakini chumba cha pili ni chumba cha master ambacho ndo wako ma moderators ambao pia chochote utakachokuwa na kijadili, chochote utakachokuwa na kiongea, hawa watu wa sebleni hawawezi kujua chochote kinachojadiliwa unless otherwise ameambiwa na mtu kutoka hapo. Lakini chumba cha tatu ni chumba cha sisi tunaweza kumove kutoka kwenye sebule akaingia kwenye kile chumba cha mamluki. Kwa hiyo naweza nikasema ni application ambayo tumeweza kubahatika na tumepata neema ya kuipata, ambayo pia ni security kwetu sisi, lakini pia kutakuwa na privacy kwa watu ambao wanaweza kuwa pamoja na kuongea lugha moja. Let's say kwa mfano ma moderators wanaweza kuongea kitu kimoja, wanaweza wakapanga vitu ambavyo watu hawawezi kujua, ambapo hao watu wa sebleni hawawezi kujua, ambao hawa watu wa sebleni sasa ndio tuseme watu wote ambao tayari wameshapata link ya kuingia pale. Kaka Twaha, mpaka hapo sijui kama utakuwa nimejaribu kuongea kwa ufupi sana ili pia uweze kunielewa. Kwa hiyo ni application ambayo ina room ya kuwa na privacy pakubwa sana kuliko hivi tunavyokuja hapa TikTok tunaongea kila kitu, tunapanga labda twende labda Magomeni, twende labda Kimara, twende wapi, unakuta kila tunapopanga wanatuwai, kila tunapopanga wanatuwai. Au kuna vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu tunaweza tukaviongea sisi kama ma moderators, tukaweza kujua labda tunatakiwa kupanga nini, kufanya nini, kufanya nini, tukavipanga wenyewe private, then tukaja tukawaletea watu sebleni hivyo. Sijajua kama nitakuwa nimekuelezea ukaelewa kwa kiasi kidogo.
Okay, nimekuelewa vizuri sana na ninaweza nikashauri kwa kifupi sana. Na of course mimi nimekuwa kijana wa kujichanganya sana kwenye makundi mbalimbali nilivyokuwa mtaani kwangu. Yaani mimi nikiwa mtaani kwangu ninajua fulani ni muhuni, fulani sio muhuni. Nikiwaita ninajua nikiwaita hawa 10, hawa vijana wangu 10, kwa sababu ninawafahamu wanakokaa, walivyoishi na maisha yao, Tutakuwa tuko salama, ila ni tukimchanganya tu na fulani na fulani hatutakuwa tuko salama. Sasa tukikutana hapa kwenye mtandao wa kijamii kama hivi, unaweza mimi ninavyozungumza hivi, watu wote hapa wanawezekana watu wengi sana wakawa wananiamini kwa sababu wananiona nafanya harakati zangu, lakini kuna mwingine anawezekana akawa anaaminika kama mimi, nyie mkajua kama ni mwenzetu. Changamoto ya kukutana kwenye social media kama hivi inakuwa ni changamoto sana, na maana mimi nasisitiza kila siku watu wasikutane. Tunaweza kuwa tuna lengo kila siku tunazungumza kitu ambacho kinafanana, kwa sababu tumekutana kwenye social media, inakuwa changamoto sana hizo siri zetu kuwa salama kwa 100% kwa sababu tumekutana kwenye social media, hatujui historia ya mtu huyu ni nani. Inawezekana wengine tunachat nao hapa wanazungumza kila siku, kumbe ni usalama. Iko hivyo kwenye mitandao ya wazi, maana sisi huwa tunasema tunachokizungumza hapa hakiasili wala sio uhasi, kwa sababu.